Sasa tunataka tufahamu mama kipindi hicho yupo Dar es Salaam pia.
Yuko Tanga.
Yuko Tanga.
Yeah.
Okay, mama labda ulimwambiaje labda kutokana na mkono sasa ulipokuona labda familia pia?
Nilimwambia mama mimi utafutaji wa pesa nilienda kwa mtaalamu, kwenda kwa mtaalamu Chunya kwa Makongorosi, nilipotoka hapa na mdogo wangu akaniacha kwenda kule, lengo na mazumuni kwa ajili ya kutafuta pesa. Sharti ya kwanza niliyopewa ilikuwa nitembee na wewe. Mama alishtuka sana. Yaani mwanangu unataka kutembea na mimi? Hivi una akili kweli? Hizo pesa zako za wewe mbona kama una akili? Hivi uliwazaje? Ukachukulia? Nikamwambia mama sijatembea na wewe, yani kama tu ilitaka itokee hivyo. Umeona? Nataka nipe laana kabisa. Umeona? Kapa pale nikamwambia tu mimi ulitokea uso kama wewe. Sio kama nilitaka kutembea na wewe. Na mzee aliposikia mwanangu ulikuwa kimenuka. Familia kwa mtu mbaya sana, wakawa wananitenga baba, mama. Hafai kabisa wewe. Msema mambo gani unataka kufanya vitu vya kipumbavu? Hizo maskini ndio. Kwani huwezi kuridhika na hali uliyokuwa nayo? Si nini? Unajua tena wazazi. Kaikuwa kikao wazee nini wakina babu. Lakini ndio hivyo. Nikamwambia jamani, nilikuwa tu ni majaribu ya kutafuta life. Kila unapotembea basi kukutana na life hivi. Umeona? La nilivyotoka hapo sikukoma. Nilitafuta tena mtaalamu mwingine. Kwa hii ni story nyingine hii.
Yaani baada ya kupona mkono ukabidi utafute mtaalamu mwingine.
Mtaalamu mwingine zaidi. Nikaona sasa hapa.
Haukutaka tena urudi labda kuchimba madini.
Kwenye madini yao nilitoka, niliona kule kuna adhabu kubwa kwa sababu kule kuna mambo mengi, kule kumuua baba, kumuua mama, waganga kule wapo. Lakini wana masharti yao. Kuua mtoto, kutoa kizazi. Ngoja nikupe fucha kidogo. Hakuna mtu mwenye roho mbaya kama tajiri. Tajiri unajua ana roho mbaya. Ujie lake alipoipatia. Angalia matajiri wengi wana majumba makali sana, mazuri sana. Lakini ukuta wako hawa watatu au wako hawa wawili. Si unanielewa? Yaani unakuta wako wawili, wako watatu. Hawazidi. Si unanielewa vizuri? Yaani ukikuta mwingine labda kakaa na familia yake wako wanne. Au unakuta tajiri anatoa msaada lakini wafanyakazi wake hawalipi mishahara. Yaani wengi, matajiri wengi, wewe uuliza tu unaweza kukuta tajiri wa Clouds, tajiri ya nani? Matajiri, yani matajiri ya matajiri. Unakuta wafanyakazi hawalipwi mshahara. Wengi makampuni kibao, mtu anatoa sifa, anatoa makontena huko, anatoa nini, anatoa masadaka, lakini ukiuliza wafanyakazi wanakuambia tuna miezi miwili hapa hajapewa mshahara. Sasa unajua changamoto yote ni life na mambo yake aliojipangia. Sasa of course mchakato wa maisha.
Kwa hiyo hukutamani tena kurudi huko, ukasema labda huko unatoa kafara. Watu wanatoa sana kafara, hizo kazi ni za kafara. Ukasema utafute mganga mwingine kwa ajili ya kufanya kazi gani sasa?
Hapo ulikuwa nataka nifanye, si unajua sio vijana sasa wanapenda mteremko. Kana piga mahesabu sana, nipataje pesa nijikimu mahitaji yangu, niwe na nyumba yangu, niwe na maisha yangu. Nimepambana kila ngipambana, sielewi. Unaenda huko unaombewa, unaambiwa nini, kunywa maji, sijui pale, lakini ukiangalia mambo ni yale yale, nikaona usinitanie. Kaingia sehemu moja. Sehemu moja mzee mmoja nikamfuata huko, akaambiwa unataka sehemu nyingine usitahitaji sana.
Ni wapi huko? Tunaomba tufahamu.
Tukae tuzimeze. Hiyo chimbo mtu akitaka namba zangu zipo, atanipigia nitamuelekeza. Kuna chimbo moja nikaingia hilo chimbo hilo. Huyo mzee akanipa, bwana unataka utajiri? Kama nataka utajiri. Unataka utajiri gani? Nikamwambia mimi ni relax. Nifanye starehe zangu hivi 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 ninachotaka timiziwa. Akamwambia basi zoezi dogo. Tena dogo dogo, sio dogo ya kitoto. Dogo kweli. Akamwambia bwana hapa unaweza kumiliki jini. Nikamwambia niko tayari. Kweli? Nikamwambia serious. Advertise ya kwanza akaambia kwanza nataka kuona ujasiri wako. Nikalala makaburini siku 7. Umeona? Hamna usingizi mzito kama kaburini. Kuna usingizi mzito kule. Sio poa. Nimelala makaburini pale siku 7 nakumbana tu na mabundi, komba, mapaka meusi, watu wanafanya mambo yao kaburini. Kuna mambo mengi sana usiku. Lakini wanajua kuchimba, wengine wanavua nguo zote. Unaangalia lakini wewe mipaka umenyoka, mikausho mikali, ulichokifuata wewe, fuata cha kwako, usichunguze mambo ya watu.
Mambo mengi, uta mtu akavua nguo zote kaja na moto. Wengine wanatembea kwenye makaburi wana haha. Ya. Mwingine unaangalia mkausho mikali, shuka yako umejifunika kimya.
Ina maana mlikuwa wengi hapo.
Si unajua makaburi mtu anakuja na siri zake. Huyu kaja mtu kavua nguo, kaja anachotea kaburi, anaongea anavyotaka, nizimie kesi yangu, mwingine asione asifanikiwe, sijui awe kama maiti. Yani mambo kibao. Wewe unakausha tu. Unaangalia ulopo ya kwako wewe. Pale kaburi siku 7 nimelala pale. Makaburi yanatisha, msitu mkali. Tena makaburi yenyewe mabaya zaidi ndugu yangu. Makaburi haya yaliyozungushwa fence yenye miti miti yale. Mjomba anatisha yale makaburi. Usiku mabundi tu. Analia Mungu ni mkubwa. Madude yale usiku wako unaweseka. Mapaka na kupitia. Unako yani ukaona kama utani. Nakwambia kitu wallahi, naongea ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kaa kaburini teseka sana kule kudade, kutoka pale nenda mpaka kwa huyo mzee. Huyo mzee akanichukua akaninywisha madawa, akaninywisha madawa, akamwambia kweli wewe jasiri.
Siku 7.
Siku 7 akamwambia kweli jasiri.
Mpaka fundi mwenyewe akakubali.
Wewe jasiri. Twende sasa. Akapeka kwenye jangwa kubwa. Jangwa akapiga kitabu, akapiga kitabu, akapiga kitabu, akapiga kitabu. Mwangu kuma akashuka dish. Bonge la mwanga.
Ni mkoa gani?
Aya, nimekwambia tulia nalo. Yaani hilo mimi na namba za simu tu. Umeelewa? Piga kitabu, mtu akashuka. Kishi. Akaambia haya, ongea mambo yako unayotaka. Nikamwambia nataka nikumiliki uwe mke wangu. Kaambia nataka kumiliki uwe mke wako. Mwanga tu, mwanga mkubwa. Ongea mpaka kijana, ongea usiogope.
Yaani huyo jini awe mke wako wewe.
Kweli nikapewa mambo yake, nikapewa dawa, nikaoga. Mungu si Asumani, akashuka. Nikaenda kumpokea pale feri. Jini hapa katoka Oman. Kabisa kwenye simu.
Jini limetoka Oman.
Oman nipigia simu, halo wewe ndo Saleh? Nikamwambia ndo mimi. Na muongeze naye njoo nani hapa. Wanapo nini? Magari meli za Zanzibar. Kivukoni hapa na hapa hapa. Makao makuu wanapokata tiketi.
Kweli?
Feri. Nikaenda. Kufika kule sasa, mimi nimetoka hapa saa 1. Yule mtu kaja katokea saa 5 ya mchana. Nishatukana sana kwenye simu. Wewe mbavu unanipigia simu alafu unanigandisha mimi nikupokee. Akaambia usiwe na hasira hivyo. Mbona hivyo? Wewe siku utaniona. Sasa pale nimekaa pale watu wanatoka na mavima ya zawadi. Kila nikiangalia kila meli inayokuja hamna mtu. Kila meli inayokuja hamna mtu. Mwisho wa siku namuona
Mida saa ngapi ndo yeye?
saa 5:30. Ngingi. Mweupe! Wezi amini mjomba. Mtoto mzuri sijapata kuona. Sema macho yake hayatulii. Macho baba. Akaambia unanikumbuka? Nikamwambia hapana, mimi sikumbuki, nimekuona leo. Akanitajia babu fulani, nikamwambia salamu alaykum. Anakusema gana anacheka. Huwezi amini, haki ya Mungu wallahi wa billahi.
Sasa tunataka tufahamu huyo mganga alikwambiaje kwamba jini atakuja kwa design gani?
Atakuja kidesign vyovyote. Kwenye gari taa atakuchunuku tu, usiogope. Sawa? Basi mtoto dada makamo hivi. Kaambia basi sawa. Kupa story yote, yani live, sio kwa bila achenga hii. Sijawapa watu, anakupa wewe. Basi kwenda kutana naye, akaambia unataka nipajue unapokaa. Kwanza tu yani tumekaa tu, nikamwambia kama kwanza una mke. Akaona una mke. Kaambia ndio. Alafu na watoto. Kaambia ndio, watoto wako wawili. Kaambia ndio. Mkeo mbona anakusumbua? Nikamwambia sasa sikia, mimi nilivyomwomba kule mzee mambo kutishana tishana mimi sipendi. Sio unanielewa? Nikamchana.
Hukumuogopa wala nini?
Amna, mimi si kitu nimekiomba sasa nitakimbia, si nitakuwa chizi sababu nilisema kabisa asinitishe masuala kunifanyia fanyia kupotea, sihataki. Basi nimetoka hapo nikamchukua yule pale tukapanda mwendokasi. Nikamwambia twende, akamwambia twende kwako, nikamwambia Mungu sitaki kwenda. Kwa nini unataka kwenda kwako? Nikamwambia
Ilikuwa mwaka gani na mwendo kasi ilikuwa
hivi karibuni tu. Yeah. Hivi karibuni. Magufuli hajakufa. Yeah. Magufuli kafa, kafa. Basi kamchukua pale papa kwenye gari mwendokasi.
Kila binadamu unamuona masi amwangalie. Tukapanda kwenye mwendokasi. Kwenye mwendokasi pale nikalipa tiketi. Yeye akitoa 10,000 nyeupe. Mimi silipi hela. Pap. Akaniambia umekunywa. Nikamwambia ndio nimekunywa. Sawa sawa. Yaani yeye kila kitu nikifanya ananiambia. Oh, na ile mwendokasi mpaka Ubungo. Ile bado haijazinduliwa. Kama ina siku ya tatu izinduliwe kule stendi. Alikuwa hajakufa Magufuli. Yeah, alikuwa hajakufa. Ile haijazinduliwa. Kwa pale kwa Ubungo pale ndio watoto hamna, lakini gari yote kwa kule. Sisi tukashuka pale. Tukafika pale tukashuka. Shuka mwanangu. Baba yeye nakata tiketi kwenye nani hizi Ahmedi za Mombasa. Kulikuja upepo huo. Tangu nizaliwa sijawahi kuuona. Bonge la upepo. Nikasema magazeti yale peruka. Nikasema leo kazi ninayo leo. Nikimbie, nikasema hapa nikimbie hapa. Huwa atanisumbua sababu atataka kunitokea mbele nikawa kama chizi. Hapa mimi nijikaze, nimeomba mwenyewe. Hapa ni kujikaza. Kweli upepo watu hawaelewi chochote, mimi ndio najua siri yangu kama mzigo uliokuwa nao ni mkubwa. Basi kwa pale mwanangu kapanda kwenye nani zile za Mombasa zile zinaitwa nini? Kuna magari ya Mombasa, mabasi yale. Media kitu kama hicho. Tukapanda sijui. Tukapanda mabasi. Twa saa 1 hiyo. Saa 6 hiyo na dakika kadhaa. Kufika tumeenda, akaanza kuniambia bwana, mimi nina kawaida. Nina kawaida kuvimba. Yaani hapa naweza nikaa dakika 2 nikavimba mwili mzima. Anakuwa kama yule nyangumi. Nikamwambia sawa sawa. Sasa tunafanyaje? Akaambia dalili shaanza. Nikamwambia sogea kidogo pembeni, nikasogea pembeni, kweli anaumuka kwenye gari.
Kwenye gari.
Nikasema kazi ninayo leo. Leo. Akamwangalia miguu, kweli miguu inaanza kuvimba ni. Akaambia lakini usio na wasiwasi. Akainama kwenye gari pap. Mimi niko naye mikausho mikali. Tumeenda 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 mbele. Sehemu ni mafuta limekata kati kati ya barabara. Dadeki ndio ponya yangu hapo. Sehemu limeanguka, je mwaga mafuta la nini? Sasa unajua abiria mnashuka mnakuangalia. Sasa yule ndio kushuka kuangalia yule pale ndio mwili unafanya nini? Unajirudi yani chwa. Sio shatuka watoto na kuangalia kuna nini? Kuna nini? Sasa unajua zile. Basi yule mtu dakika 2 namuona kauli kwenye hali yake. Akaambia unizoee. Ndio nilivyo. Na kipindi
Na kipindi hicho yani ulikuwa unakaa hapa Dar es Salaam au ulikuwa unakaa wapi?
hapa hapa Dar es Salaam.
Na gari mlikuwa mnapanda kuelekea wapi?
Kwenda Tanga kumtambulisha nyumbani.
Nyumbani. Yaani hujafika kwako ukabidi uende moja kwa moja Tanga.
Mpaka Tanga. Nikatoka hapa tap nikaondoka kule. Kwenda kule Tanga chi mpaka wapi? Mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nafika stendi tu. Bibi yangu anafariki. Ah, bwana kuja kumsiba bibi yako, bibi yako atangaza sasa kuna msikiti hapo. Kafariki. Akaniangalia akacheka. Akamwambia, "Unajua mimi nimekuleta kutambulisha kwa bibi yangu." Akamwambia basi Mungu akampenda zaidi. Nipata tabu kumpeleka kwenye msiba, hataki watu wengi. Nimtafutie sehemu maalum ya kumweka. Bwana we. Nikatafuta sehemu ya kumweka. Sasa watu wananiuliza, dada mweupe wa nani? Nikamwambia mimi mgeni wangu. Mbona haji huku? Nikamwambia sasa kumuingiza. Nikaenda tena pale kumbembeleza na kuomba, niko chini ya miguu yako. Unataka tu uka nikasema mimi sipendi kuona watu wengi. Nikamwambia nakuomba. Yaani kaingia dakika hii. Salamu alaykum wa alaykum salaam. Huyo kaambia nitafutie sehemu. Nikamtafutia, kuna sehemu moja kuna mti mzuri. Nikachukua kiti nikamhifadhi. Akaambia mbona leo haji huku? Nikamwambia jamaa, mbona nyinyi watu mbona watu mnafigisu figisu? Mmekuja kwenye msiba, mmekuja kufuatilia mambo ya watu. Umeona eh? Kweli watu wamelialia pale kwenye msiba. Sasa unajua mambo utambulisho. Mimi yule mambo utambulisho nikamchukua yule mtu twa hoteli. Nikampeka kakae. Kaona hapa baba yule mwanamke laini kama malaika wale. Kila anapotembea naye masilatu. Yaani wewe mwenyewe hata ungekuwa naye masi ya kuangalia. Hapa ninachoongea ananisikia. Yaani yule niposhindana naye ni hivi. Hataki niwe Nisalimie watu. Hataki yani ile samia tu mambo vipi safi afu mwendo. Yani kukaa kaa ile watu kukaa genge yani mimi nikisimama sehemu kama kuna kitu nimeongea kijana ananiambia ulikuwa unasimama na nani yule? Alikuwa anakuambia nini? Mimi namwambia ilikuwa hivi na hivi. Nikitaka kwenda baa hataki. Unakunywa kuna starehe gani? Vipi? Hela si unapata pale kwa kunywa pombe. Manyela hebu ngoja nikuruhusu unywe pombe. Twende tukanywe pombe. Nikasema huyu sasa huyu masharti ananifanyia magumu sana. Mafanikio kidogo ya udambu udambi alinipa.
Utajiri ulikuwa.
Vicenti nilipata. Na kuweka mazingira yangu nilinunua vitu vya ndani, TV ya inchi 45, piga hesabu mtanda mkubwa, godoro la inchi 12, weka mambo ndani ya ndani, yani tukapa promise ya usafi kununua nini? Ndinga. Sio unanielewa? Sema sasa mwenzangu yule masharti.
Sasa tunataka tufahamu Saleh, tunataka tufahamu ndugu yetu. Ulienda kule ukakuta msiba nyumbani, bibi amefariki. Lakini baada ya kwenda naye kule hakuwa hataki kuwa pamoja na ndugu zako, hajitenge.
Ndio hivyo.
Tunataka tufahamu pia, aligundua wewe una mwanamke na una watoto. Sasa tunataka tufahamu ulikuwa na maisha gani hapo? Usiri wa maisha yako pamoja na mke wako, aliruhusu wewe uwe na mwanamke mwingine? Yaani tunataka tufahamu hivyo vitu vyote hapo.
Yule lengo la mazumuni alikuwa hamtaki mke wangu. Na mke wangu niliachana naye.
Uliachana naye kwa ajili ya huyo.
Kama mimi sitaki, mimi nina wivu. Na wivu kweli anao afu ya kisilani. Na kisilani kweli. Mnanitaka mimi sitaki ukaenza. Mwache mke. Nikamwacha. Kampiga talaka zote. Kama za kutosha tena.
Yeye ndugu zake walikuwa wanafahamu labda?
Nani?
Ndugu zake yeye.
Kule kwao.
Ndugu wa huyo mwanamke ambaye sasa amekuja kwa maumbile huyo jini.
Yule, wewe bwana, mbona fua fua sana? Vingine sijaje sana baadaye vikaja kunizuru. Tuongee tu baki baki.
Tunataka tufahamu.
Kuna nakwambia.
Unajua hivi vitu umeamua kufunguka ndugu yetu.
Yaani hujanielewa. Kuna vingine yaani yule mtu ana story ndefu. Gea aloniingia nao mimi aliniambia hivi, yeye ni jini na mimi kuja mpaka hivi kuwa umbile la binadamu kule ndugu alinitenga kwa ajili kuna mtu alimuokoa, alikuwa anataka kuzamia kwenye nini, kwenye bahari ile wavuvi hawa. Ni upepo ulikuja ikabinduliwa dilao, yule akaokoa watu, akawapush watu wa wapi nje. Kitendo cha kurudi kule akampigia block ndugu zake. Sasa natakiwa mimi kuna vitu nikiwa na wewe unachukua nifuatilize mimi, afu tutakaa tutapanga twende wapi kule kwa ndugu zake, si unanielewa? Lakini mimi kwa uwezo wangu na vile vitu nilikuwa napata na mawe mawe, mimi alikuwa aliniruhusu nile bata kana kunywa bia, nimeenda naye mpaka Mwanza, Kahama, Geita, si unanielewa? Nimekula naye bata mahoteli ya 150,000, hoteli ya 200,000, nalala nachukua kadi trap naingia, sio kama naongopa live, nakula msamaki asubuhi, nakula makange.
Hoteli gani ambayo kubwa kubwa labda ambayo unakumbuka moja?
Hoteli ilikuwa kubwa nyingi nyingi. Kwa pale Mwanza moja inafahamika sana, ipo hapa ukipita Makoroboi mbele kule hoteli gani? Hoteli kidogo, shit, nilisahau. Geita Lounge, Geita ndo naikumbuka, Kahama Masai, hizo nyingi. Hii hapa ya Mwanza kidogo nani imenitoka, lakini nikikumbuka nitaitaja huko na nitaongea huko nitaikumbuka, na huko naifanyia nani kumbukumbu.
Haya bwana, tuendelee na story.
Umeona bwana? Basi mmeenjoy enjoy.
Mke wako ulimwacha kwa sababu gani labda? Ulimwambia sababu ya kumwacha?
Wanitafutia visa. Visa tu. Yes, anajua kufanya visa. Kafanya visa. So unajua ukitaka udambu udambu visa. Tusiongee mambo mengine, tuongee hapa katikati. Umeona? Basi ile
Alipokuambia kwamba ataenda kukutambulisha nyumbani kwao huko kwenye majini huko, wewe ulijisikiaje labda au ulihisi nini?
mimi nilivyokuwa nataka mambo yangu na nimesota kwa maisha, nini nimejikubali kwa mambo yote.
Yaani mimi unajua ngombe kitu? Mimi nilitolea mwanga. Yule mwanamke nikilala naye usiku mjomba, unajua mwanga. Siwashi taa. Pope. Na kuna vitu kama nimemkosea, mimi nabanwa kwenye mbavu. Haki ya Mungu nikifanya kosa.
Fanya kosa.
Nilikuwa naishi naye kibabe. Baba we. Kibabe. Hey, yeah. Kuna kipindi anabadilika nywele mpaka huku unazikuta kibao. Kazi yako kushika tu nywele. So kila kitu ufanya, unashika nywele mpaka upata usingizi wa ghafla tu twa asubuhi hiyo. Akiamka vipi? Kaoge. Msafi sana. Nilikuwa nanukia. Niko vizuri. Na wengine mimi nilikuwa natembea naye watu wanamuona lakini hamsogeleani hivi. Tanga pale nimejambisha sana. Mpaka baba yangu hata nikupigie simu, baba bwana, unamkumbuka yule mtu uliokuja naye? Baba akaambia bwana, huyu mtu huyu atakuumiza. Ndio akanitafutia madawa machafu nini.
Kwani babako ulimwambia kabisa huyu mtu ndiye anaweza?
Nilimwambia mpaka mamangu mzazi nilimpeleka. Mamangu alimpenda kwa sababu sikuwa kuna mawe.
Ukumwambia kama ni jini yake?
Siku ya kuondoka ndio mzee akamwambia wewe njoo. Seta uchizi hapa. Atakusumbua wewe. Sababu alikuwa anamuona afu mimi alikuwa ananipinga kuna vitu alikuwa anataka. Ikifika saa 12 mimi sitoki. Mpaka pange yeye tutoke. Tunakubali kutoka. Naweza kukuta mimi niko ndani nimelala tu. Saa hizi toka. Huyo muda huu sitoki. Yeah. Na nilikuwa nikimpigia simu kama ni kwamba nimechomoka hivi, nimemkimbia. Nikipiga simu mwazini unaazini hata mchana saa 5, saa 7, saa 4 unasikia Allahu Akbar. Allah. Ndio anaongea ala. Subiri subiri kwanza. Ajiulizaga. Sasa kumwambia nikifika kwake simwambii, nasahau. Mbona kama nikupiga simu mwazini unaazini? Unaelewa? Ndio hivyo. Nimekaa naye ndani ya miezi 3.
Umekaa na jini.
Nimekaa na jini. Ni mzuri sana.
Kama
Kama mke.
na vitendo vya labda mwanaume na mwanamke jinsi wanavyofanya kwenye ndoa, tendo la ndoa pia
Yaani kama kawaida. Kama kawaida. Serious.
hajawahi kubadilika labda kuwa tofauti
Si kama vile kubadilika ni yani unapenda namjua mwenyewe mna kipindi anabadilika na vimba, anakuwa na bonge la ipsi. Hivyo, anaweza kaambia hapa paka hapa. Sikwambii uongo, haki ya Mungu wallahi naongea kweli wa Mwenyezi Mungu. Bonge la ipsi, macho tu hatulii. Macho yake meupe. Yeye mwenyewe mweupe. Lakini kuja si nimwambia tangu kitambo mimi kutishwa sitaki. Ile siku kulifanya huu, sijui kunyoka mambo liumbo hiyo.
jinsi ulivyoomba kwa mganga.
Mimi mwenyewe nikapoa mafusho makali kumtoka yule. Nikajua bali nimefanikiwa sababu nilifungua saluni, nilifanya mambo yangu na vitu vingine geresha geresha nilifanya bila mtu kujua lolote. Mwisho wa siku
Kwa hiyo pesa ulivyopata ukaanza kufungua vitu vingine, pesa nini, biashara ukaanza kuzifanya.
nilifungua vitu vingi. Biashara nyingi nilikuwa nina hela, hela nilikuwa nayo. Ukinicheki mkononi 500,000, milioni 2, milioni 1. Nilikuwa nakula bata afu watoto hawajui. Nilikuwa nalewa muda wote. Mtu hajui siri yangu mimi. Umeona? Yaani nilikuwa naenda hivi state. Natembea naye wewe hujui. Naweza nikaa naye hapa afu wewe hujui. Akanifinya tuondoke. Kama akiona mimi nachelewa hapa ananifinya hivi ananibana. Bab! Mimi naondoka hapa speed bana. Mbona huyu hagi wewe? Hicho. Unaelewa vizuri?
Sasa leo umepitia mambo mengi.
Mimi nimepitia mambo mengi na bado napitia.
Sasa tunataka tufahamu wazazi wako jinsi ulivyowaambia wakakushauri bwana huyu achana naye au uache masharti hayo. Wewe ulivyoenda kwa mganga ukasema kabisa mimi nataka utajiri.
Yeah.
Na huo utajiri kivyo vyote sasa hivi sitaki kama kule nilipokuwa kwenye migodi. Si ndio hivyo?
Yule mganga alimwambia
Kwamba labda sitavunja masharti, lakini sasa ukaona masharti tena magumu, mwanamke tena anakupangia vitu.
yule alinipiga zoezi, yani nilipa zoezi dogo, yani niliweka kwa makaburini kwanza ndani ya siku 7, nimekaa siku 7 makaburini, nimelala. Nilikuwa naondoka saa 2 ya usiku. Nalala, ikifika saa 1:12 mimi naamka. Yaani kama nimezoea. Na kaburi langu lile lile nalilenga.
Tuendelee baada ya kuambia sasa ndugu yako, baba na mama.
Baba na mama wakaanza kunipigia vikwala, wakaanza tunaona unabadilika kweli, una hela. Na mke wangu mimi nimeenda kule sikabadilika kibinadamu. Nikawa niko nayo hawamjui. Niko nayo namuona tu anatoka mweupe mzuri. Kwa siku moja akanifanyia action. Nikamwambia bana kijiji cha uchawi sana huko kwa Matindi, simoja kwa Matindi, Bombani huko.
Basi alitembea kijiji kizima kule, alafu peku peku. Kila binadamu akawa amesimama. Nikasema mama yangu akija kumjua kama yule sio binadamu, watanipiga mawe hawa. Nikawa naogopa, yani naogopa. Unajua kuogopa? Yaani nilipanga naye mambo mengi, mambo mengi sana. Kama sasa hivi ananisikia, anajua kabisa.
Kwenu wameshakuzoea kwamba wewe ni mtu wa waganga.
Mimi mpigo yangu ndio hiyo. Sababu watu vijana wengi sasa hivi ni wataalamu tu. Hamna mtu mwingine akwambia sijui kunapata hela, uza karanga uwe tajiri. Huo ni unafiki. Wewe uza karanga hapa, nikupe tu kidogo. Kidogo tu. Naondoka kwenye mada yangu. Kuna dogo mmoja alikuwa Msambaa. Alikuwa patani baba yake na mama yake. Hawapatani, hawajapatana nani yeye kama analazi au wazazi. Akaenda kwa mganga. Mganga akamwambia wewe wazazi wako upatani nao. Akaambia ndio, umejuaje? Akaambia sasa nikwambie kitu. Kamlie mamako kitenge na gauni, babako amlie suruali na kitenge. Ana shati nzuri na begi nini, akafungasha akapeleka. Kweli yule mzee alikuwa anapenda kunywa. Mzee akamwambia asante, nimekusamea mwanangu, akawa maisha mazuri tu. Kwenda kule, mzee kaenda kunywa pombe, karudi, kajikwaa, kaanguka kafa. Akabidi ampigie mganga wake simu, mganga yule nani kafariki babangu. Akamwambia pole sana. Sasa sikia, chukua hiyo nguo, hiyo suruali yake alovaa, iweke nyuma ya mlango. Sio, unanielewa? Yule jamaa akamvua nguo ile pale kwa marehemu, akaiweka nyuma ya mlango. Sio pale pale, kaja kumfulia wapi? Nyumbani. Akaweka nyuma ya mlango. Akaambiwa sasa ukiuza karanga, alikuwa anauza karanga. Ukipata hela tia kwenye mfuko. Hela zako zote zitie kwenye mfuko zile za marehemu. Sale swala ile ya marehemu. Kweli dogo kauza uza karanga mpaka kafungua banda la chips. Hey, karanga karanga mzee, magunia ya viazi. Karanga karanga fuso. Hey, karanga wasambaa kafumuana. Kwa hiyo enzo kicheki wakajua za karanga, wakajua watanunua magari kama wale. Mpaka leo hamna hata mmoja ananunua gari wazao pale. Kumbe kuna vitu mjomba. Wewe uze karanga wewe tajiri wapi na wapi wewe? Wewe mtu aweze kubuyu, uza ubuyu utajiri wapi? Kuna mbinu tu atazipitia. Unajua kupata utajiri sio jambo la udogo. Wewe mtu afumuke tu. Nevers, watu wana siri zao nzito. Dunia ina mambo mengi. Huwezi kuwa tajiri tu kiolela tu. Wewe mwewe mdo, wauza maji hapo. Fungua duka lako la maji. Kama utafunguka, ufunguke ngo. Sana sana utakuwa na roho mbaya tu. Mtu anakuambia naomba taa bwana hivi, mimi sitoi hela. Umeona? Kuna uchawi mmoja wa pale wengi walikimbizana huko kwa Mangube marehemu. Huko unaoa, tafuta mwanamke unaolewa, unamuoa mwanamke, kutoka hapo hela mnaweka kwenye kibubu, kila hela unapata kwenye kibubu, hela mkeo amtoi wewe na utoi. Au wewe mwanamke wewe ukitaka kupata mwanamke mpaka uoe. Wapare wengi walikimbizana muweza hapo, wengi wakajazana. Tumwache hiyo ilikuwa sana.
Unafuatilia sana mambo ya uganga sana.
Mimi nakuwa nafuatilia sana. Nikao tena kule pia nimeenda kwa Mangube. Mangube naye unamkana Mungu. Mungu ni nani? Mungu Mangube. Umeona? Nikaona hii hii protocol kumkana Mungu nayo mbona sio? Lakini watu walimkana Mungu, wakasema Mungu Mangube, hapo kana wao wanaenda msikitini. Sasa mbona nyinyi hamueleweki? Mbona mnatufanya geresha hapa? Kaona hamna kitu hapa.
Haya, sasa tuendelee na story kule kule, ulikuwa unatujaribu kutuweka sawa.
Nilikuwa naweka sawa kwa ajili ya life.
Sasa huyo jini sasa wewe uliishia naye vipi na kwa nini labda haupo naye mpaka sasa hivi huyo jini, na baadhi ukafanya labda shughuli zako zingine ukasema alikusaidia kufungua baadhi ya biashara kubwa tu. Tuendeleze hapo.
Jini niliachana naye wivu, kisirani, sina uhuru. Alikuwa ananibana sana. Yaani sisimami na demu wowote. Kwanza nikionekana na mwanamke usiku silali kama nilivyokuambia. Yaani nikisema namtamani mwanamke moyoni, yaani nishasema namtamani moyoni zaidi namtamani moyoni, unajua anajua. Wewe mbona malaya? Mbona uliziki? Sasa mimi ndo kisirani. Utakuta kama anakutisha kukaba hivi. Yaani kama huyu nitamwacha vipi huyu? Nikampata mzee wangu mimi bila kidogo ni mtaalamu. Akanigea madawa mafusho, weka mule, paka dawa dawa ya kunukanuka yale, kumtia gas. Umeona? Akuja na unamwaga madige mbona nanuka hivi? Utanikimbiza, utanikimbiza. Sasa leo utanikimbiza. Ili mradi tu mimi nimsumbue, nikavuta bangi, ili mradi tu ni kumkera. Najua atoke kwenye ile protocol yangu. Ikaenda nikaenda kwa yule mzee, nikamwambia bwana mzee, bwana mimi moja mbele. Mimi bwana nimechemsha huu mzigo.
Mganga.
Kaambia vipi kijana? Kaambia nimechemsha. Nilijua. Bado mdogo una mambo mengi. Sasa nikatoa vihela vyangu pale pap.
Kabidi tena nichafuliwe. Sasa hivi nimeshuka, sasa hivi sina hela, nimepungua hata mwili, niko loko.
Unaweza ukatuonyesha mwili wako pia. Mwili wako tutauona.
Nilikuwa nasema mwili mzuri, very smart, na ng'aa king'ana ng'aa kweli. Niko smart, mavazi novaa silver.
Lakini sasa hivi umepungua.
Hivi imepungua, silver silver nini kwa niko vest, najambisha watu. Wengine wananijua, jamaa na gari, kwa na gari yule. Lakini kwa siri yangu, wewe hujui wala huyo nyuma kamera afahamu. Lakini wanaonijua, jamani muone kwa na gari huyu, gari moja nyeusi huyo. Ndio hivyo. Yani sio kama ya kwangu, tulikuwa tunapata tu kiulaini ulaini, wakachukua kaachiwa wiki mbili. Uzia sura mtu tu akamwamini. Nitakununulia. Nilikuwa nimepanga sasa kununuliwa gari. Na jini, gari safi, yani maisha tu yabadilike. Sema tu unajua asikuongope mtu. Uhuru mzuri sana. Lakini yule kwa sina uhuru naye. Maana uhuru naye sina. Yaani nikitoka
Haya, tunataka tufahamu sasa aliondokaje? Aliondoka kwa mazingira gani? Kwa sababu wakati unampokea ulienda, umesema alikutafuta kwa njia gani? Kwa njia ya simu alikusema alikutokea wapi?
yule anatokea ule wanapokata tiketi za kwenda Zanzibar.
Alitokea wapi umesema?
Yeye anatoka Oman. Ya fani, yani anasema anatokea Oman, lakini kifamilia ndugu zake wengine sio hapo nani Zenji. Ya, sasa si ndio hayo mambo ya maji tu. Unaona ujiongeza hapo dakika mbili tu. Unajiboost.
Kwa haya, alikuja kwa njia ya maji. Hapo ukaenda kumpokea hapo. Sasa tunataka fahamu alivyoondoka, aliondoka kwa namna gani na wewe alikuaga, ilikuwaje?
Yule bwana nimeondoka naye vizuri kabisa. Tumefika mpaka pale kivuko hapo nani hapa. Hapo kata tiketi za Zenji.
Alikuagaje agaje mpaka mkaenda huko?
Nisikize, sasa tunakuja kule protocol. Mimi sasa nilikuwa nasitizia nije huku apajue huku ninapokaa mimi. Mimi nikakataa. Na mimi kutoka kule nyumbani nishauga ile madawa. Yeye anajua. Hata tulivyokuja yeye kakaa siti yake, mimi nimekaa siti yangu. Kwa sababu ile harufu inafanya inamuumiza. Akaambia Saleh, ikifika hapa nani hapa unapokata tiketi za Zenji, naomba niache niende nyumbani alafu nitarudi. Nikamwambia sawa.
Wewe ulijua kabisa wewe.
Nilijua kitendo kile nilichomkera. Nikamwambia sawa. Kweli tukaachana kimjini. Hatukuachana kwa shari, lakini aliniumbisha nikauza vitu vyote. Sio vitu kama hivyo. Tulikuwa na sofa la maana, seti za quality za UG. Mwenyewe sio visofa hivi. Sofa zile, TV kubwa alikuwa na enjoy, friji kubwa nini.
Vitu vyote.
Vyote. Sina hata kitu kimoja. Kaondoka na vitu vyake. Na hiyo hela niliyoifanyia hata sikielewi.
Sasa tunataka tufahamu sasa baada ya hapo harakati zikawaje sasa kwa upande wako, kwa sababu familia kabisa, baba mama wakaona kabisa mwanetu, mtoto wetu mambo yake ya kishirikina huyo, yani hapingi au mfanyaje kila kitu, hata ukimwelekeza vipi lazima atarudi huko. Maisha yako yakoje mpaka sasa hivi na unaamini kwenye mafanikio ni wapi?
Kwenye mafanikio bado nataka ngomea ya mwisho. Kuna mtaalamu mmoja nimeambiwa huko. Nataka niende nikamtize.
Bado unataka uende tena kwa wataalamu?
Huyo wa mwisho. Huyo nanga muangalie huyo. Huyo nikimwangalia nikiona mazizi yake kidogo yako vizuri, nikamcheki. Huyu nataka nikamwangalie naye.
Wapi huko?
Huyo yuko Msumbiji. Ambaye Msumbiji. Kuna watu kama watatu wamenyama, mmoja Msumbiji, mmoja akaambia yuko kuna Malawi, wengine wameshaishi Nigeria. Sasa nacheza nataka nimwangalie wa Msumbiji. Na meki hela hapa. Nikaangalia upepo huko. Ndio njia nyepesi. Baba sasa hivi siumbi, yani sasa hivi nikipiga mlio. Cha kwanza sababu na kiwanja cha muda mrefu nijenge. Unajua mimi nina watoto wawili. Nitakuonesha baadaye. Nataka kidogo niwekee mazingira yao. Alafu baadaye ukishaka mazingira yao unaambia jamani usipende, unaweza ukawasi baadaye, msiwe na waganga. Pateni Mungu, mimi nilikuwa na force tu kwa ajili ya kuweka nyinyi msiumbe.
Baadaye ndio tutaanza kuelimisha.
Naelimisha siku zote kwanza. Unatafuta, ushakumwona mzungu anakwenda kanisani kwa kitoto? Hakuna, anakwendaga wakiwa wazee. Wakishafanikiwa ndio wanachukua familia yao wanaenda nao. Wakishakuwa wazee unakuta pale zogori zogori, wanaomba Mungu kwa sababu yange uliowafanya makubwa. Sasa naye baadaye unachukua watoto wako unapeleka kanisani, unapeleka msikitini, Kama ni Muislamu, Kristo, unaweka kwenye maadili ya mazuri.
Salehe, unatuambia safari yako bado inaamini uganga na inaamini kwenye kufanikiwa huko.
Hapa.
Upande wa elimu labda, elimu kwa upande wako, umesoma mpaka wapi? Labda na kazi ambazo labda umesomea.
Kazi mimi mfanya biashara na experience hiyo, lakini kusema ukweli sikusomea. Na hata kama mtu anasomea hata kwenye shule kama ushaka boarding nini, utakuta wewe anaweseka anapiga mikelele, nendeni kwa mganga mpelekeni kwa mtu asome. Yaani mazi uchomekee mule. Wewe kama ujiongezi. Unapiga kelele anaweseka, sijui akaenda kule haoni. Wewe ujiongezi. Yaani basi upitie mule. Mule kidogo unabustiwa. Unakashangaa yule mtihani mwalimu akashangaa hata kama zero ukashangaa jui. Ukashangaa uko kwenye kitengo kimoja kikubwa. Kumbe kuna mtu anakuhangaikia. Mwanangu sikonde. Sio, unanielewa? Mimi hata mimi nahangaika kwa wataalamu. Mimi nilikuwa na mtaalamu wangu mmoja nikitoka sema ananipigia simu, mwanangu vipi daktari, ambia usitoke leo. Na kweli ukitoka majanga akamwambia si nilikwambia. Mimi nakuchungulia una haraka. Nenda. Sasa kuna vitu hivyo tuviache. Wote twende Msumbiji, tukirudi Msumbiji utaona mafanikio. Na nitawaita waandishi wa habari wote basi niwaambia Fox nani Afrika. Nitawaambia.
Haya, sasa tunataka tufahamu Domodenda, kwenye upande mzima sasa watoto wako bado uko nao. Mke, tunataka tufahamu hawa watoto wanaishi na nani na wewe sasa hivi unaishi na nani kwenye maisha yako?
Sasa hivi niko empty, lakini watu wangu nawajali. Na kule sababu sindiacha. Siwezi kurudia mpaka olewe yule. Sina nielewa? Sasa hivi niko empty na ajali tu watoto wangu, nawahudumia na wasimamia sana kusoma kwa ajili ya wawe na elimu, wasije kupata tabu kwa baadaye. Sio unanielewa? Elimu yao ipo juu zaidi, hivyo napambana kwa ajili ya watoto wangu.
Okay, unawaambia nini sasa hivi labda watu ambao wanafuatilia na hawaamini hiki ambacho kitu labda unawaambia sasa hivi?
Kwa hii hali ilivyokuwa sasa hivi, kama mama mkopo unaokopa kopa mikopo mpaka wakinunua dela jipya unajua kakopa mkopo. Siku ya marejesho unakuta dela mpaka linapauka. Unaelewa? Masi kujisafisha. Yaani kujisafisha muhimu. Nyota. Unajua nikupe siri moja. Vijana wengi ni malaya. Baadhi. Unakuta wanachukua manuks, wanajichafua mili yao. Sasa kuna watu madokta wanasoma, wanakusomea, wanakuwa artist, unaacha uzinzi. Kama bodaboda maajali ajali wanajitakia mademu, na mtu hajaoga au kachukua huyu hajaoga, unakuta nakuta na jini chafu kwa nilitupa mimi nataka nifanikiwe maisha yangu, kuta si unanielewa? Kwa sababu ni mchafu, lakini ukiwa msafi mambo yako state. Umeona? Usisikie tu kina oh Diamond mchawi nani, usafi na muonekano, ujiweke mazingira ya usafi, utulie sehemu moja. Umeelewa? Na kila mtu unaomba kwa imani yako. Umeelewa vizuri? Sasa unaweza kaomba mwenye imani yangu bwana, mimi unajua kama bodaboda wengi sasa hivi wana base sana kwa swala la malaya. Sasa pale wanajitia nuksi, uchafu. Unachukua kijana ujiweke mazingira ya usafi. Sasa kuta mtu katoka kufanya mapenzi hapa, anatoka kufanya mapenzi hapa, kama anajiona kama anakomoa, kumbe anajikomoa yeye. Unakuta zwari bodaboda yake hakainawi muda mrefu, maajali, anavunjika kiuno, anavunjika mguu, wengine ndio kama tena hivyo wanafariki.
Haya, Salehe, kuna swali tulikuwa nilikuwa natamani tumalize kipindi, lakini kuna swali ambalo limekuja tu kichwani nikasema lazima nikuulize mtazamo wako wewe, kwa sababu wewe umekuwa unaamini uganga ndio utakutoa kwenye maisha au movement za kuzunguka kwa waganga zitakufanikisha utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna wale mashehe au manabii, wachungaji ambao wanasema kabisa kabisa ukija huku ukiamini utafanikiwa, utakuwa tajiri, utapata maisha mazuri. Kwa mtazamo wako wewe, hujawahi kuamini hivyo kwamba niende hizo sehemu labda na mimi nitafanikiwa kwenye maisha yangu?
Ndio maana nakwambia hivi, kuna kitu kimoja inaitwa imani. Umeona? Wale wote wanachukua huko uchawi kwa waganga, wanaumix, wanapewa vitu wanavyokuwa navyo, wanakuja kufanya wewe. Sio, unanielewa?
Unachokisema
Ni hivyo tu. Wewe hebu kwambie kitu kimoja, kuna kitabu gani kimeandikwa ukipaka mafuta utafanikiwa?
Ukinywa maji utafanikiwa. Si unaelewa? Kwenye Biblia maji na hii ipo, lakini sijui mwingine sijui kanyage nini, mwingine anakwambia pande juu, sijui hivi mapepo, sijui nini. Ile yote ni kiki. Si unanielewa? Kiki. Kwa nini mchungaji anafanikiwa sana kuliko muumini? Mchungaji ana gari kali, maisha yake mazuri, familia yake iko bora. Wewe sasa mtu wa chini unaenda pale unaomba we, unapigwa mikelele we, kutoka baada 100 una sasa sana pale unaomba toa hela. Inaenda wapi sasa ile? Anachukua Mungu, anakula yeye na familia yake. Bora ujiingize huku uangalie mambo yako. Chap. Unaamini na imani yako, sababu unasomewa, unaona pale dua dua kweli, unapigwa dua, unapigwa kitabu, na kitabu hakiongopi. Siku zote nakwambia ukweli wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata ukisomewa Albadili unaulizwa hela ya halali, kama hela ya uwizi haisomwi Albadili, itakuzuru mwenyewe. Hela yako ya haramu hii, afu unataka kusoma Albadili, afu unasema umeibiwa, unaogopa tu watu. Ndio maana kuna kitabu wanamkufuru mtu Mungu. Sio, unanielewa? Lakini yale mengine mazingaombo tu chichi. Wewe toke hapo mgongo na gari kama kule watu wanajua kuponya watu. Wende Muhimbili bali kuna watu wanaumwa wewe. Wende kwa vipofu, watu wanaomba mpaka leo waone hapo. Wewe kuja siku mbili tu eti ona wewe acha gongo wewe wengine tuyaache tu mjomba. Yaani tusiongee tuyaache mjomba. Na kuna wale madokta wapo asili. Anachukua mguu umevunjika anakuwekea nini mguu unakuwa stated. Unapona. Wapo wale wana vitu vyao. Umeelewa? Na ndio maana sasa kuna nguvu za nini hapo? Za kiza. Sasa hapo ni nguvu za kiza kapata wapi? Tukicheke tutasikia nenda Nigeria, nenda Botswana, nenda sijui wapi. Umeona? Nakupa tena mwisho tunafunga kitabu. Kuna jamaa mmoja kwa madude ya kujania zege yale. Wakaona wanatumwa tumwa wakachukuana. Bwana twende Iringa kuna mama yupo. Wakachukuana hawa watatu mpaka Iringa. Wakamkuta mama akaambia mnataka nini? Tunataka utajiri. Mnaweza? Tunaweza. Akaambia basi haina neno, wakakatiwa ndizi wakala. Wakaambiwa sasa kesho wewe katikate ndizi, wewe kakamue maziwa. Anafika kule anakata kukate ndizi, anamkuta mwanae kafika begi anaenda shule. Mtoto tu mmoja akakimbia. Mwingine anakata tena ndizi anamkuta mama yake mzazi. Kakimbia. Ile mwingine anakuja anataka akate ndizi, akakamue maziwa anamkuta nani huyu? Ile ng'ombe lile la polini lile. Umeona? Liko pale. Madumu kayaacha. Kuja akaambia nyama hawezi. Wakapoa maji, wamerudi Kariakoo hapo. Wanabeba mizigo tu. Vitu vingine ujasiri. Safari ni mwanga ngoja nenda hivi. Nikirudi utanipa jibu.
Tulikuwa na Saleh kaeleza vitu vingi sana, mwenyewe anajiita Domodenda. Sasa sijajua Domodenda kwa nini. Domodenda kwa nini?
Domo langu ni zuri, liko very smart. Tulipambanishwaga Diamond na mimi nikashinda kwa mdomo wangu kwa very smart. Wa Domo Diamond sikulitengeneza, wangu mimi nilitengeneza mwenyewe, ndio maana inaitwa Domo Denda. M Samboy HB.
Haya bwana, huyo ni Saleh, amefunguka vitu vingi sana. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia. Tuna imani kuna vitu ambavyo ameongea labda vingine kwa watu wengine ikawa ni kero sana kwa upande wake, lakini yeye kama kufunguka na vitu hivi anavyoeleza, na kuna ndugu, kuna wazazi ambao wanamfahamu na yupo naye, ameamua kufunguka hivi vitu vingi sana. Kwa hiyo hana vitu ambavyo au kuna vitu ambavyo inabidi tumshauri. Au mimi sijapenda au naweza nikasema kwa imani yangu mimi simshauri aendelee kuamini kwamba akienda huko kuna mafanikio, akienda huko kwa waganga. Ngoja tumwangalie jinsi atavyoendelea kupambana, lakini mimi nitaendelea kumshauri ndugu wetu aache hivi vitu, aache mambo ya kuhangaika kwa waganga hapa na pale. Mwisho siku atakuja kupoteza maisha yake mwenyewe. Kama mkono wake ulitaka upotee, ameshatembea na jini. Leo hii bado anataka aende huko. Bwana, hii ni Foxe TV. Tuna mengi sana ya kuwashangaza jamii na kufundisha jamii na kuelimisha, hususan mambo ya Afrika ambayo yanaendelea. Kazi yetu ni kuzunguka kila kona. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote hapa Foxe TV. Asante sana.